Ujumbe huu ni muhimu sana kwa mtu ambaye moyoni mwake anatamani kumaliza safari yake na Mungu salama. Lakini pia ni muhimu kwa Askofu Gwajima, maana unamhusu zaidi. Na ninaomba niombe ili Mungu aniongoze. Ninakuja mbele zako Mungu uliye hai nikinyenyekea, nikijua ya kwamba mimi peke yangu siwezi, Tanzania peke yake haiwezi. Wewe umesema kwenye neno lako ya kwamba pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu, pasipo wewe Tanzania hatuwezi kufanya lolote. Mungu uliye hai, tunaitamani Tanzania Bwana ulioikusudia, e Bwana, Tanzania ulioitabiria tangu mwanzo kuwa ni Tanzania ya uamsho, kuwa ni Tanzania ambayo litakuwa ni taifa la mfano, kama ambavyo limekuwa taifa la mfano kwa upande wa amani. Lakini tazama Mungu wetu uliye hai, tukiwa tunaingoja ahadi yako ya Tanzania mpya, tumekuwa kama wana wa Israeli walioko jangwani, ambao wanaona kiu, hawaoni maji, wanaona njaa, wanatamani kula chakula kingine lakini hawakioni. Mungu uliye hai, kuna wakati hatua zetu Bwana tunazoziendea zinakukasirisha wewe, kama ulivyokuwa unawakasirikia wana wa Israeli, ambapo Bwana ilisababisha mpaka wafie jangwani kwa sababu ya matendo yao na kutokuamini wewe. Mungu uliye hai, inawezekana kuna njia tunazitumia kudai haki zinatukosesha mbele zako, kama ambavyo njia walizokuwa wanatumia wana wa Israeli kudai mahitaji yao ziliwakosesha. Ninaomba Mungu utusamehe, na ninasimama kwako Mungu uliye hai, nipe neema, nipe neema Bwana ya kunena neno lako Bwana, ya kuleta ujumbe huu kwa taifa kama ulivyokusudia. Kwa jina pekee la Yesu Kristo aliye hai ninaomba, amen. Ndugu zangu, watu wa Mungu, jana wakati ninaomba juu ya Askofu Gwajima, nilitamani sana kuona ile ndoto ya kumuua mbwa, na baadaye Askofu Gwajima akatokea, ingawa tukawa kama tumepishana, alikuja akiwa kama tumepishana, maana alitaka tupigane, ila baadaye tukashikana mikono. Nilikuwa natamani sana hiyo ndoto itimie, lakini jana nikasikia kushangaa, maana ndani yangu nikaambiwa kwamba hiyo ndoto imeshatimia baada ya yale maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 na maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 12 kutotimia. Maana tulikuwa kwenye maombi ya kwamba Mungu aepushe Tanzania kupata haki yake kwa njia ya maandamano, ili isije ikazaa mazoea kwamba haki yetu itapatikana kwa kuandamana. Kwa nilipowashirikisha baadhi ya wana maombi, kuna huyu mama ambaye nimekuwa nikimrejea sana, ambaye alifunga siku 80 kwa kunywa maji tu na uji au maji na chai. Tena uji alianza kunywa baada ya kuota ndoto, anaambiwa awe anakunywa uji badala ya chai. Basi kwa maana yake Mungu akawa anikumbusha kwamba kama tusingeomba kwa mzigo pamoja na Watanzania wote ambao walikuwa wanaungana na sisi na ambao pia walikuwa wameombea juu ya hilo, kama tusingeomba Watanzania kwa mzigo, machafuko yangeingia mara ya pili. Inawezekana tungeipata haki yetu, lakini tungeipata tukiwa kwenye maumivu makubwa. Na hii kwa kweli nikiifikiria ni kweli, kwa sababu kama mpaka muda huu ukiangalia kauli za viongozi wanazozitoa hazionyeshi kama walikuwa na mpango wa kuzuia kuua watu. Inaonekana ilikuwa bado ni option yao pekee ya kulinda vyeo vyao na madaraka yao. Kwa inawezekana kabisa kama Mungu asingetia roho ya woga kwa watu, manake tungeona mauaji mengine ambayo tusingepona kwenye mioyo yetu kama Watanzania. Lakini pia Mungu ana njia nyingi. Inawezekana tukawa tunawalaumu vyombo vya dola namna ambavyo waliacha kusimama kwa Tanzania, tukasahau ya kwamba kumbe Mungu alikuwa anajibu maombi yetu kama taifa ya kuepusha maandamano kuamua hatima ya taifa, maandamano kuamua haki za Watanzania. Maana tabia, mazoea wanasema hujenga tabia. Kuna jambo unaweza ukafanya likawa mazoea, ukaona ni njia pekee ya kupata unachokitaka. Sasa nikawa najiuliza sasa, kwenye ndoto ilionekana baada ya hao mbwa kufa, baada ya huyo mbwa kumuua, kama huyo mbwa niliyemuua ni maandamano tuliyoyaombea yafe, ili Mungu atupe nafasi nyingine ya kuipata Tanzania kwa njia nyingine, kupata haki Tanzania kwa njia nyingine, sio maandamano. Basi Askofu Gwajima mbona simuoni? Maana nilitamani kumuona kwa nafasi fulani. Lakini nikakumbusha kwenye hiyo ndoto ya kwamba Askofu Gwajima alipotokea, jambo la kwanza ilikuwa kupigana. Yaani tulikuwa tujasalimiana, tulikuwa tujafanya, ila ni kama tulikuwa tu kama polini kidogo. Kwa alipotokea ni kama alikuwa ametokea mahali alikokuwa amejificha, maana ilionekana kama vichakani vichakani. Yaani kama tu alitokea huu. Jambo la kwanza ilikuwa kutaka kupigana. Kwa nikawa nawaza, nikawa narejea sasa haya matukio yaliyopita, ni yapi yanaonyesha hiyo hali ambayo niliona kwenye ndoto. Nikaona jambo la kwanza Askofu Gwajima alipotokea ile siku ya Krismasi, siku ya Jumapili mojawapo baada ya Krismasi, kama sio mwaka mpya, mahubiri yake ya kwanza yalikuwa ni mahubiri ambayo bado yanaonyesha kushindana. Na kwa kweli nilipoyasikiliza yale mahubiri ndani yangu nilitofautiana kidogo na Askofu Gwajima, kwa sababu kwenye utumishi wowote unaposimama, usisahau ya kwamba husimami kwa niaba yako, unasimama kumwakilisha Mungu. Kwa hiyo unamwakilisha Mungu kwa kusimamia neno lake. Hauongei tu kama watu wengine, hauongei kama wanasiasa, hauongei hata kama mfano anachokidai mwanasiasa na mtumishi wa Mungu kinaweza kuwa sawa, lakini namna kukidai lazima kitofautiane. Ndio maana Martin Luther pamoja na Billy Graham wote walikuwa wanakataa habari ya ubaguzi wa rangi, lakini njia aliyokuwa anaitumia Martin Luther kufikisha ujumbe wake na Billy Graham kufikisha ujumbe wake ni watu wawili tofauti, lakini wenye ajenda moja sawa. Kwa kuna vitu nikawa naviona, mfano kwenye mahubiri ya Gwajima yanatoa ile vita ya rohoni kuipeleka mwilini. Hiyo ni jambo la kwanza. Na yanatoa vita kati yetu na shetani, inakuja kati yetu na watu. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba sisi hatuna uadui na mtu. Uadui wetu ni shetani. Ndiyo maana hata Petro alipowekwa gerezani, walichofanya watu walienda kuomba. Hawakuanza kumjibisha. Kama ingekuwa kwamba kujibishana na aliyemfunga Petro, basi wangeenda kwenye ikulu. Lakini wao walienda kujifungia. Manake mhusika mwenyewe aliyekuwa amemfunga Petro hakusikia hata wanaongea nini, ila waliongea na Mungu. Hizo ndo njia za kimungu. Haimaanishi kwamba kusema na mtu na mhusika ambaye labda ni adui yako, no. Hata kama unasema, kuna lugha ambazo unazitumia. Moja kitu ambacho Mungu anatutaka tunapokuwa mbele ya watu, hata kama ni adui zetu, ni kumwakilisha yeye. Tunamwakilishaje yeye Mungu? Mungu ni pendo. Mahali pekee ambapo hatuwezi kuonyesha upendo ni kwa shetani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama kuna mahali ambapo Mungu anatoa onyo, basi uwe na uhakika Mungu amekusemesha kweli, aidha kwa ndoto au kwa maono. Naomba nirejee andiko hili ili nieleweke, na nitaongeza pia ushuhuda. Kwenye kitabu cha Hesabu sura 20 Wana wa Israeli walifika mahali ambapo hapana maji na wana kiu. Naomba nitasoma huu mstari, nasema Hesabu 20 mstari wa kwanza nitasoma. Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza. Watu wakakaa Kadesh. Miriam akafa huko, akazikwa huko. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwani hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Haya, utaendelea kusoma. Kilichotokea, Musa alienda mbele za Mungu. Musa na Haruni wakaenda mbele za Mungu kuongea na Mungu. Naomba nikusomee kitu afu utajifunza. Mstari wa 7. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Mungu alimpa maelekezo. Cha kwanza, angalia kwenye huu ujumbe wa Mungu. Moja, Mungu hakutoa neno lolote la kuwalaumu Israeli. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu alitoa maelekezo kwa Musa ya nini afanye ili awatokezee maji Israeli. Sasa angalia makosa ya Musa yanapoanzia, ambapo kwenye theolojia kosa la Musa mahali hapo huwa halijulikani moja kwa moja. Hapa nitaelezea makosa matatu, uwezekano wa makosa matatu aliyoyafanya Musa. Mstari wa 9 nasema, Musa akatoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Ni kosa la kwanza. Mungu hakuwa amewalalamikia Israeli, maana walikuwa wamefika mahali hawana maji, wanahitaji maji, ni hitaji la msingi la maji. Kwa hiyo Mungu hakumwambia Musa kwamba hawa Waisraeli ni waasi. Kwa nini? Walikuwa wanadai maji ambapo wasipopata maji watakufa. Haya, walipokuwa wanarejea kwamba ni heri tungekufa kule ni sawa, lakini Mungu hajasema ni waasi kwa sababu wametaka maji na kwa sababu wamekumbusha ndugu zao waliokufa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Manake chochote unachoongea mbele ya adui yako, mtu yeyote aliyekuumiza, hakikisha umekitoa kwa Bwana. Usiongee kwa sababu ya maumivu. Ukirudi nyuma, maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli wakashindana na Musa na Haruni. Kunawezekana kwenye kushindana kwao walivyokuwa wanalalamikia, hasira ya Musa ilikuwa hasira ya I mean, Musa alikuwa amewaka hasira. Kwa hiyo hata hapa alipokuwa na wajibu, alikuwa na wajibu katika hasira, lakini sio Mungu amemwambia hawa ni waasi. Hilo ni kosa la kwanza. Angalia sana unavyomuita adui yako anayekuumiza. Angalia sana unavyomjibu. Angalia sana unavyomtazama. Haya, jambo la pili anasema, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Haya, anasema tuwatokezee maji katika mwamba huu. Hamsemi Mungu ndo anayewatokezea maji katika mwamba, anajisema mwenyewe. Ezifu ni kwamba ni kwa uwezo wake ndo analeta maji. Hakusema Bwana atawapa maji. Kwenye kuvuka bahari ya Shamu aliwaambia Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Lakini mahali hapa anasema Tuwatokezee maji, maana anajiweka kwenye nafasi ya Mungu, anajiondoa kwenye nafasi ya kutumiwa na Mungu. Tuwatokezee maji. Haya, jambo la tatu, kosa la tatu, 11. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji akatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Haya, mahali hapa tunaona Mungu alimwambia Musa aseme na mwamba, ila Musa aliupiga mwamba, lakini bado haiconfirm kwamba alikosea mahali hapo, kwa sababu Mungu alimwambia Musa achukue fimbo yake. Kwa inawezekana Biblia iliandika kwa kifupi, lakini ilihusisha kwa habari ya kupiga mwamba, lakini bado tunaliita hilo pia ni kosa la tatu. Sasa kwenye jibu la Mungu utajifunza kwamba kosa la Musa lilikuwa ni lipi. Amesema 12, Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi. Hiyo ni dhambi ya kwanza, hawakumwamini nani? Mungu. Ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Unaona, Mungu aliwaacha wana wa Israeli washindane naye, wamlalamikie, lakini Mungu alitaka ajionyeshe kwa wana wa Israeli ya kwamba yeye ni mtakatifu kwao, yeye hana hatia kwao, yeye anawajali. Lakini kumbuka, Mungu anataka ajisafishe. Kwa Biblia ya Kiingereza inasema to sanctify. Manake Mungu alitaka ajitakase kwao, asiwe na hatia kwao, aonekane mwema kwao. Alafu Musa anatokea anawaambia enyi waasi. Manake ni vitu viwili tofauti. Mungu anavyotaka aonekane kwa wana wa Israeli na ambavyo Musa amekuja kumwakilisha Mungu ni tofauti. Kwa hiyo hapa tunajifunza, angalia sana namna unavyomuwakilisha Mungu kwa hao watu aliokutuma. Lakini pia angalia sana nafasi ya Mungu unapoenda kwa hao aliokutuma. Watu wasikuone wewe kama tegemeo lao, watu wasikuone wewe kama jibu lao, wamuone Mungu. Leo Askofu Gwajima ana majina mengi kuliko Mungu. Jasusi la mbinguni, Mr. Tanzania, mpaka na kikundi Gwajimanization. Ukianza kuweka limit ya watu kumtazamia Mungu kwa majibu yao na kuwafanya watu wakutazame wewe kwa majibu yao, unaanza kupunguza utukufu wa Mungu kwa hao watu. Ndiyo maana nikasema Mungu akikuinua, tamani hata uishie mavumbini. Kadri Mungu anavyokuinua, endelea kushuka. Kuna mengi ya kujifunza kwa kosa hili la Musa. Maana pamoja na kwamba maji walipata, lakini ni nini Mungu alikuwa anatafuta kwa wana wa Israeli? Hicho ndo Musa alitakiwa akiangalie. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nimekuwa nikirejea, Mungu anahitaji toba kwa taifa la Tanzania. Kwa lazima unapoenda kwa Watanzania hao ambao Mungu amekutuma, upeleke hiyo ajenda ya Mungu ya toba. Watu waone ya kwamba wanahitaji toba, hawahitaji Tanzania kwanza. Haya, Mungu akileta hiyo Tanzania mpya iliyojaa kila kitu, lakini watu wanaishi dhambini, itakuwa na maana yote, itakuwa na maana gani mbele za Mungu? Kwa lazima tujue ajenda iliyoko nyuma ya Tanzania mpya ni ipi.
Lakini pia Mungu ataleta hiyo Tanzania mpya kwa njia gani? Lengo la Tanzania mpya na njia ya kuleta Tanzania mpya ni muhimu sana kuliko kuing'ang'ania tu kuipata Tanzania mpya. Lengo na njia ni vitu muhimu sana kwa ajili ya kile ambacho tunakililia, kwa sababu Tanzania mpya haijawa bora kuliko uzima milele, haijawa bora kuliko mbinguni. Kwa kama watu tutawafanya waione tu Tanzania mpya, Tanzania mpya, maana yake tayari tumeshatoka kwenye kusudi la Mungu kuu, kwa sababu lazima Mungu tuendelee kumfanya Mungu, kuwafanya watu waone sababu ya kuidai Tanzania mpya, sababu ya kimungu ya kuidai Tanzania mpya. Lakini kama tutaishia tu kuonyesha watu tunahitaji Tanzania mpya, halafu hatuwaonyeshi kusudi la Mungu lililoko nyuma ya Tanzania mpya, tutakuwa bado hatujatimiza wajibu na tutamfanya Mungu achelewe kutupa Tanzania, kwa sababu Tanzania mpya haijashikiliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, haijashikiliwa na wanamtandao. Tanzania mpya imeshikiliwa na dhambi zetu, kwa sababu kama watakatifu ni walinzi, Samia ameipataje hiyo Tanzania kama hatujampa sisi kwa sababu ya makosa yetu? Kwa hiyo ni sisi kwanza tunaotakiwa kutengeneza na Mungu, alafu Mungu anaitoa Tanzania mikononi mwa watu na kuileta mikononi mwetu. Lakini tukiwa tumejua kwanza njia ya kuileta Tanzania mpya, lakini pia tukiwa tumejua sababu ya kuipata Tanzania mpya. Nihitimishe kwa ushuhuda, kwa sababu niliahidi ya kwamba nitaleta ushuhuda. Huyu mama ambaye ninamrejea ya kwamba ni mtu wa maombi, mtu wa maombi sana. Changamoto ambazo amezipitia na anazozipitia kwenye maisha yake ya ndoa ndiyo sababu ya kumfanya yeye aimarike na akuwe kwenye huduma. Mme wake aliacha kusali na akawa mtu wa waganga na mpaka muda huu, lakini Mungu akaonyesha kwamba siku moja mume wako atakuwa mtumishi wa Mungu, atakuwa mchungaji. Hakulazimisha. Mara ya kwanza alikuwa ameacha familia 2017 nilipokuwa nimerudi kutoka chuo, nikamwambia we ni mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikisikia tu shuhuda zako, maana wakati huo tulikuwa tuna muda mrefu sijaonana naye. Akanieleza ndoto alizokuwa anaota, nikamwambia ndoto hizi zinaonyesha kwamba umeacha kazi ya Mungu, kwa maana alikuwa anaota kuna samaki wanakufa hawana maji. Nikamwambia Mungu amekupa kazi huko. Ndoa, changamoto za ndoa hata kama ni kubwa kiasi gani, zisifanye ukaacha wito wa Mungu. Kwa nikasapoti kile ambacho niliweza, akawa amepata hela, akawa amerudi na watoto wake. Kutokea hapo sasa Mungu akaanza kuminua, lakini Mungu akawa anaondoa changamoto moja baada ya nyingine. Akaondoa changamoto kutoka kwenye kuzuiwa kwenda kanisani mpaka akapata uhuru wa kwenda kanisani. Akatoka kwenye kuzuiwa kuomba mpaka akapata kibali cha kuomba. Akazuiwa, alikuwa amezuiwa kufanya huduma za maombi na maombezi mpaka akapata. Alikuwa hawezi kwenda kwenye huduma sehemu zingine, sasa anaenda, ana uhuru wote. Lakini kilichobaki sasa ni mme wake kubadilika. Unaona, kwa Mungu anakupa, kuna wakati Mungu haleti jibu moja kwa moja, anakupa hatua kwa hatua. Na Mungu, sitaki kuelezea mengi sana ya mtu, lakini ni kwamba kwa ufupi tu ni kwamba yani wakajikuta kwamba wanapitia wakati mgumu mno, wakati mgumu mno. Kwao nikajikuta kwamba kile ambacho Mungu ananibariki ninaisapoti familia. Kwa hiyo unajifunza nini? Ya kwamba Mungu amemwahidi ya kwamba mume wake atabadilika, ataacha uganga na ataanza kusali na atakuwa mtumishi wa Mungu, atafanya huduma pamoja, lakini haijatokea mpaka sasa ni kama imepita kama miaka 7 hivi. Lakini pia kuna hiyo miaka nyingine ya nyuma. Nini? Mungu akiwa amekukusudia Anakutengeneza kwa namna ambayo wengine hawataelewa, lakini matokeo yake sasa kwenye huduma yake ni makubwa mno. Kwa hata mimi mfano kwenye haya ninayoyapitia, mara sijui maisha yangu baada ya hapa yataelekea wapi, hiyo ndo kuandaliwa. Kwa hata tunavyochelewa kuipata Tanzania mpya ni namna ambavyo Mungu anaona kuna kitu hatujajiandaa nacho. Kwa nihitimisha kwamba tusitafute tu Tanzania mpya kwa namna tunavyotaka wenyewe, kama Musa alivyotafuta maji kwa namna anavyotaka mwenyewe, bali kwa namna anavyotaka Mungu. Lakini pia tusibaki tu kuidai Tanzania mpya, tujue kwanza lengo la Mungu la Tanzania mpya. Lakini pia la tatu, tukubali mchakato wa Mungu wa kuipata Tanzania mpya na sio kwenye wakati na majira yetu. Yaani hapa Mungu hata kama akisema ni baada ya miaka 20 ndio mnaipata Tanzania mpya, mnatakiwa mkubali. Nje hapo mtapata Tanzania mpya ambayo haijakamilika. Kwa Mungu ana njia nyingi za kuwafundisha watu. Kumbuka Yesu ana miaka mingapi amekufa kwa ajili ya watu? 2000 na, lakini mpaka leo hajarudi. Kwa mambo ya Mungu yanahitaji nidhamu, yanahitaji unyenyekevu, maana si tunalia na Tanzania mpya, lakini Mungu yeye ana darasa lingine tofauti. Kuna watu kupitia hizi taharuki wamejifunza namna mpya ya kumtafuta Mungu. Kuna watu wamerudi. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye hautafuti tu kupata kitu, bali ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ujumbe huu. Tunaomba Bwana utusaidie Watanzania kukuona wewe. Saidia ASKOFU GWAJIMA katika ushindi akuone wewe.